Wanamsifia kama anaendelea huduma nzuri, kwa sababu wengi wanapona, wazee, vijana, watoto kwa wakubwa. Wana wenyewe. Kwa mimi kwa bahati mbaya bado sijajaribu kwa sababu sijapata changamoto ya design hiyo. Ila kwa vile ninavyosikia kwenye redio na wale ambao wanaowahudumia, sifa zake ni nzuri na anazidi kuendelea kuwahudumia kiufasaha, kwa maana sio dawa feki, ni dawa original. Mimi nimesikia kwamba imefika hatua kwamba hata kwa maandishi, nakupa dawa kwa maandishi, usipopona tamuhoji bwana, bwana hivi na hivi na hivi, mpaka leo hii sielewi huduma ina yote ambayo inatoka kwa upande wangu kwenye uzima. Kufika hatua hiyo, maana amejiaminisha kwamba dawa zake sio feki, ni original. Na mimi pia nashauri dawa za asili zipewe kipaumbele kwa sababu hazina chemical na hazidhuru binadamu aina yoyote. Unaweza ukanywa leo hii, kesho na kesho kutwa usidhurike. Na haina nini wanaita nini ku expire. Ile haina ku expire dawa ya Kiswahili. Japokuwa haina nani, lakini haina ku expire. Lakini hizo za wenzetu za wazungu zina muda maalum, ukifika muda huo tena imeshakuwa sumu, sio dawa tena. Lakini za bwana mpapai sio sumu. Wewe unakula leo na kesho mambo yanaendelea.
Kwa kweli huduma zake mi naona ni nzuri, kwa sababu watu wanashuhudia kuwa wamepata huduma zake na wamepona. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anaumwa akapata dawa akashuhudia yeye mwenyewe kuwa amepona, ni uhakika kuwa na huduma zake ni nzuri na ni bora.